Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala sayyidina Muhammadan rasulan wa nabiyyan wa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Qala Allahu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu wapenzi, ndugu Waislamu, watu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika sehemu ya kwanza ya darasa letu tuliloeleza kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kihistoria, na tukasema kwamba kwa sababu gani tunasema ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kihistoria. Tukaja tukasema ni kutokana na matukio yaliyokuwa makubwa yaliyopatikana au yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, matukio ambayo hayakupata kutokea katika miezi mingine, hayakupata kupatikana katika miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mmoja katika matukio hayo, kwa mara ya kwanza tokea kuumbwa kwa ulimwengu huu na kupatikana kwa sayari yetu hii inayoitwa dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua mtume, alimchagua nabii, alimleta mtume, alimleta nabii kwa ajili ya ulimwengu mzima na kwa ajili ya viumbe wote, na akamtangaza katika Qur'ani katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 107 akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, na hatukukupeleka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukutuma wewe isipokuwa wewe uwe ndiwe rehma, wewe ndiwe rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya viumbe wote. Manabii waliotangulia na mitume waliotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanaletwa kwa ajili ya taifa maalum, kabila maalum, watu maalum na muda maalum. Kwa mara ya kwanza sasa tokea kuumbwa kwa ulimwengu huu analetwa mtume kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya viumbe wote, na pia yeye kuja kwake kwao ni rehma pia, hata kwa wale wasiomwamini mtume, wasiomkubali mtume, wasiomfuata mtume, pia kwao ni rehma kuja kwake mtume huyu, kuletwa kwake mtume huyu. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaanza kueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu, shabaha na madhumuni ya kumleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 7 Al-A'rafi aya ya 157, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina Yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ambao wanaomfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika. Na huu ni moja katika muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndiyo muujiza wake uliokuwa mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muujiza wake ni muujiza wa kiilmu. Qur'ani inaeleza ambao wanaomfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye wanamkuta tayari amekwishaandikwa ndani ya vitabu vyao Taurati na Injili. Na yeye ndiye mtume ambaye anayewaamrisha watu mambo yaliyokuwa mema na kuwakataza mambo yaliyokuwa mabaya na kuwahalalishia wanadamu vitu vilivyokuwa vizuri vizuri na kuwaharamishia wao vitu vilivyokuwa vibaya vibaya na kuwaondolea hao wanadamu minyororo yao na mizigo yao waliotwikwa mabegani mwao. Basi wale waliomwamini yeye huyo mtume wakamheshimu na kumsaidia na wakaifuata ile nuru aliyoteremshiwa pamoja naye, bimaana Alquranul Karim, hao ndio watu wenye kufaulu. Maneno haya sisi Waislamu tunayapata ndani ya kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alquranul Karim, kwamba kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ulimwengu huu, watu wakizitaka habari zake, wakitaka kumuelewa mtume, wakitaka kumfahamu mtume, kwamba wao warejee katika vitabu vilivyotangulia, Taurati na Injili, wavisome vitabu hivyo kwa ufasaha wake na kwa ukweli wake, watazikuta habari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekwishaelezwa, zimekwishaandikwa ndani ya vitabu hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarejesha wale wote wanaotaka kuelewa, wanaotaka kujua usahihi na ukweli wa utume na unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wanaotaka kuelewa usahihi wa kitabu anachokuja nacho na utukufu wake, usahihi wa dini ya Kiislamu na ukweli wake, usahihi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake, usahihi wa kibla chake Al-Kaaba na utukufu wake. Wale wote wanaotaka kuyajua hayo, wanaotaka kuyafahamu hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarejesha warejee katika vitabu vilivyotangulia, wavisome vitabu hivyo kwa usahihi wake na kwa ukweli wake, bila kuongeza hili wala lile, wala kupunguza hili wala lile. Wataondolewa mashaka na hawatakuwa na shida tena ya kumtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watazikuta habari zake zimekwishaandikwa, zimekwishaelezwa ndani ya vitabu hivyo. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo anakumbusha ya kwamba kuletwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu, yeye ndiye amekuja kuwaamrisha watu mambo yaliyokuwa mema na kuwakataza wao mambo yaliyokuwa mabaya na kuwahalalishia wanadamu vitu vilivyokuwa vizuri vizuri na kuwaharamishia wao vitu vilivyokuwa vibaya vibaya na kuwaondolea hao wanadamu minyororo yao na mizigo yao waliotwikwa mabegani mwao. Katika kauli hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelewa Baada ya kuondoka kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, mwana wa Maryam, katika dunia mwaka wa 36, hapo katikati hapo mpaka alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo katikati hapo kulipandikizwa imani fulani, kulizushwa mafundisho fulani, kulizushwa itikadi fulani, itikadi ambayo ilikuwa ni tofauti na mafundisho yaliyofundishwa na manabii na mitume waliotangulia mpaka kufika kwake Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mafundisho ambayo ndiyo yaliyokuja kusababisha leo katika dunia iwe tabu, watu wavikwe minyororo na watwikwe mizigo mabegani mwao, na minyororo hiyo na mizigo hiyo haitowaondoka mpaka waende wakakae nayo finnari jahannam, motoni. Hii ndiyo shabaha ya wale waliowatwika wanadamu wenzi wao kwa maksudi minyororo hiyo na mizigo hiyo. Watukufu wa Islamu, kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inatukumbusha ya kwamba ndiye aliyekuja kuwaondolea wanadamu minyororo yao na mizigo yao waliotwikwa mabegani mwao. Na hapa ndipo yanapopatikana yale makundi matatu yaliyosemwa na kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika Suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallina. Ihdina siratal mustaqima, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Njia hii ni njia gani? Njia hii ni njia ambayo ndiyo walioipita manabii wote na mitume wote, na wakawapitisha watu wa umma zao na wale waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika wakati wote na muda wote na zama zote waliipita njia hiyo. Njia hii Qur'ani haijaficha, imeieleza kwamba njia hii ni Uislamu. Watukufu wa Islamu, njia hii ndiyo njia ambayo wale walioipita njia hii, akiondoka nabii mmoja katika dunia alafu akaja nabii mwingine, wale walioipita njia hii, yule nabii aliyekuja humfuata na kumwamini na kumheshimu. Mtoaji wa njia ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale manabii na mitume kazi yao ni kuwaonyesha watu wa umma zao njia iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na iliyokuwa sahihi. Na yule nabii na au yule mtume na yeye mwenyewe anatakiwa aipite njia hiyo na awapitishe watu wa umma wake. Hawa ndiyo wanaitwa kwamba ndiyo watu walionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoaji wa njia ni mmoja. Wale manabii na mitume kazi yao wanapokuja katika dunia ni kuwaonyesha watu njia iliyokuwa sahihi, kwa sababu kila nabii na kila mtume anapokuja kwa watu wake anawakuta tayari wale watu wake wamekwisha kuwa katika njia zao, na njia zote hizo wanaitakidi ya kwamba ndiyo njia zilizokuwa sahihi, lakini njia zote hizo ni njia zilizokuwa ni za batili. Mtume anapokuja yeyote yule anawakuta watu wake wameshakuwa katika njia zao, anawakuta watu wanaabudia jua, wanaitakidi ya kwamba ndio njia iliyokuwa sahihi. Anawakuta watu wanaabudia mwezi na wanaitakidi ya kwamba ndio njia iliyokuwa sahihi. Anawakuta wanadamu wanaabudu bahari na wanaitakidi ya kwamba ndio njia iliyokuwa sahihi. Anawakuta watu wanawaabudu wanadamu wenzi wao na wanaitakidi ya kwamba ndio njia iliyokuwa sahihi. Njia zote hizo zinakuwa ni njia za upotofu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake ndiyo anamchagua nabii au mtume akamtuma katika dunia kuja kuwaonyesha wale watu njia iliyokuwa sahihi.
Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme, awaambie watu wa umma wake katika Qur'ani sura ya 3 Al-Imran aya 31, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Mtume, uwaambie watu wa umma wako, ikiwa kama wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi waambie kwanza, fattabi'uni, nifuateni mimi. Kwa nini tumfuate Mtume? Kwa sababu yeye ndiye kiongozi aliyechaguliwa kwetu, yeye ndiye anayetuunganisha sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye muonyeshaji wa njia iliyokuwa sahihi iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mtume aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumwa kwa watu fulani, yule mtume akifika kwa wale watu anakuwa ndiyo njia kwao. Watukufu wa Islamu, anasema ghairil maghdubi alaihim, siyo njia ya wale walioghadhibikiwa, wale wafuasi wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wakayaacha mafundisho yaliyokuwa sahihi, wakajiundia dini zao za Kiyahudi. Siyo njia hiyo. Wala dhalina, wala njia ya wale waliopotea njia, wafuasi wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, baada ya kuondoka kwake wakajiundia dini zao za Kinasara. Siyo njia hizo, utuongoze katika njia iliyonyooka. Hii ni moja katika kazi aliyokuja kuifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaongoza watu katika njia iliyokuwa sahihi. Sasa leo kama wewe hujamwamini mtume wala kumkubali mtume wala kumfuata mtume wala kumheshimu mtume, maana yake ni kwamba haujakubali bado wewe kuondolewa hiyo minyororo yako na hiyo mizigo yako uliotwikwa mabegani mwako. Maneno haya na wakumbusha wanadamu wote kwa ujumla ndani ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini tena ndani ya Qur'ani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 13, Surat Ar-Ra'd, aya ya 43, anasema wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu alkitab. Sadaqa Allahu alazim. Wale waliokufuru wanasema kukuambia wewe mtume ya kwamba wewe Muhammad, wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu. Sema mtume, uwaambie hao wanaodai hivyo ya kwamba wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu, waambie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatosha yeye kuwa shahidi baina yangu mimi na baina yenu nyinyi, ya kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mwenye ilmu ya kitabu aliyeisoma Taurati kwa usahihi wake kabisa, kisha akaisoma na Zaburi kwa usahihi wake kabisa, kisha akaisoma na Injili kwa usahihi wake kabisa, anatosha mtu wa namna hiyo kuzikuta habari zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekwishaandikwa ndani ya vitabu vyao. Watukufu wa Islamu, katika kauli hii Mwenyezi Mungu hana upendeleo, anawarejesha wanadamu wote katika ulimwengu wanaotaka kuelewa usahihi na ukweli na utukufu wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaotaka kuelewa usahihi na utukufu wa kitabu anachokuja nacho Al-Qur'an Al-Karim, wanaotaka kuelewa usahihi na utukufu wa dini ya Kiislamu, wanaotaka kuelewa usahihi na utukufu wa kibla cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao ni lazima warejee katika vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili, wavisome vitabu hivyo kwa usahihi wake kabisa na kwa ukweli wake kabisa, watazikuta habari zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zimekwishaelezwa ndani ya vitabu hivyo. Watukufu wa Islamu, Taurati ni kitabu alichokuja nacho Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Zaburi ni kitabu alichokuja nacho Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, na Injili ni kitabu alichokuja nacho Nabii Isa mwana wa Maryam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Sisi Waislamu tumeamrishwa na tumefundishwa na tumetakiwa ndani ya kitabu chetu kitakatifu Al-Qur'anul Karim na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuvikubali na kuviamini vitabu vyote hivyo kuwa ni vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowateremshia manabii hao na mitume hao, na pia tuwaamini na kuwakubali manabii hao kuwa ni mitume, kuwa ni manabii waliokuwa watakatifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia yale yote waliopewa ni sahihi kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ushahidi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 136, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, awaambie watu wa ummati wake kwamba nyinyi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mtakapoulizwa na hao Mayahudi na Manasara, basi nyinyi msisite, jawabu lenu liwe ndio hili, muwaambie ya kwamba nyinyi Mayahudi na Manasara, nyinyi msitaki kutupotosha sisi. Sisi tunamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mmoja tu, asiyekuwa na mshirika katika ubwana wake, asiyekuwa na mshirika katika uungu wake, asiyekuwa na mshirika katika sifa zake, asiyekuwa na mshirika katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia sisi tunayaamini yale yote tuliyoteremshiwa kwetu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia sisi tunayaamini yale yote aliyeteremshiwa Ibrahima na Ismaila na Ishaqa na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na pia yale aliyopewa Musa na Isa mwana wa Maryam, na pia yale waliopewa manabii wote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatubagui baina ya yeyote yule katika hao manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote tunawaamini na wote tunawakubali, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotamka ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, kumthibitishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wa umma wake. Hawezi kuwa mtu kuwa ni Muislamu atakayekanusha ujumbe wa Nabii Isa mwana wa Maryam akasema ya kwamba si sahihi, huyo anakuwa yeye si Muislamu, wala hawezi kuwa mtu kuwa yeye ni Muislamu atakayekanusha ujumbe wa Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam, atakayekanusha ujumbe wa Nabii Ismaila alayhi salatu wasalam, atakayekanusha ujumbe wa Nabii Ishaqa alayhi salatu wasalam, atakayekanusha ujumbe wa Nabii Yaqubu alayhi salatu wasalam, atakayekanusha ujumbe wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, huyo si Muislamu, huyo anahesabika ya kwamba ni kafiri, na hata ule Uislamu wenyewe nao pia haumuhitaji mtu kwa namna hiyo. Sisi Waislamu tumeamrishwa ndani ya kitabu chetu kitakatifu Al-Qur'anul Karim tumkubali na kumwamini na kumheshimu Nabii Isa alayhi salatu wasalam kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale yote aliyopewa ni sahihi kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunaona ajabu, tumeamrishwa sisi tuwakubali manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuviamini vitabu vyote walivyoteremshiwa manabii mbalimbali na mitume mbalimbali. Leo tumewaamini mitume na tunawaheshimu na kuwafuata na tunaviamini vitabu vyao walivyoteremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unaona tena Waislamu wanafikiwa, wanaambiwa Waislamu kwamba nyinyi Waislamu muaminini nyinyi Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mwana wa Maryam, mtaokoka nyinyi. Iaminini Injili nyinyi mtaokoka. Hawaambiwi hivyo Waislamu? Maneno haya kwa matamshi yao hayajawa mabaya. Kwa sababu gani tunasema hivyo kwamba hayajawa mabaya? Mtu huyu au watu hawa waliotamka maneno haya wakamwambia Muislamu au wakawaambia Waislamu, ametamka vizuri, lakini mtu huyu au watu hawa wameshindwa kuelewa mafundisho ya nguzo sita za imani ya dini ya Kiislamu. Kama watu hawa wangekuwa wameyaelewa mafundisho ya nguzo sita za imani ya dini ya Kiislamu, basi wallahi wa billahi wasingelithubutu wao kutoka walikotoka wakamfuata Muislamu, wakaenda kumwambia Muislamu kwamba wewe Muislamu, muamini Nabii Isa alayhi salatu wasalam utaokoka wewe, iamini Injili wewe utaokoka wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja katika mafundisho ya nguzo sita za imani ni kuwaamini manabii wote na mitume wote. Je, Nabii Isa alayhi salatu wasalam hayumo humo? Injili haimo humo? Sasa kitu gani kingine kipya unacholeta wewe kwa Waislamu? Watukufu wa Islamu, maneno haya yalisemwa hata kwa wale Waislamu wa mwanzo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi na Manasara wa enzi zile waliwaambia Waislamu wa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nyinyi Waislamu kuweni Mayahudi, kuweni Manasara, nyinyi mtaokoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya pili Al-Baqara aya 133 na 35, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikina. Sadaqa Allahu al-azim. Mayahudi na Manasara wa enzi zile walisema kuambia Waislamu, kuweni nyinyi Mayahudi mtaokoka, kuweni nyinyi Manasara mtaokoka. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, sema ewe Mtume, uwaambie hao, qul bal millata Ibrahima hanifa, nyinyi msitake kutupotosha sisi. Sisi tunafuata mila ya baba yetu Ibrahima alayhi salatu wasalam, aliyenyenyekea na kutii na kujiepusha na dini zote za upotofu, na wala hakuwa yeye kuwa ni miongoni mwa watu washirikina. Akanyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawauliza katika Qur'ani sura ya pili aya 140, am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati kanu hudan au nasara qul a antum a'lamu amillah wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Je, nyinyi Mayahudi na Manasara, hivi nyinyi mnasema ya kwamba huyu Ibrahima na Ismaila na Ishaqa na Yakobo na kizazi chake Yakobo, kwamba hawa walikuwa ni Mayahudi au Manasara kama mlivyokuwa nyinyi? Sema uwaambie hao, ni nani dhalimu aliyekuwa mkubwa kuliko yule aufichaye ule ushahidi aliyokuwa nao utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yeye si mwenye kughafilika kutokana na hayo mnayoyafanya. Hivi ndivyo imani ya Kiislamu ilivyo, Muislamu anawaamini na kuwakubali manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuvikubali vitabu vyote walivyoteremshiwa manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Muislamu kutokana na moyo wa mapenzi aliyokuwa nao katika mafundisho ya nguzo sita za imani ya dini ya Kiislamu, kuwaamini manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamuona Muislamu akiruzukiwa kupata mtoto wa kiume au wa kike, Muislamu huona ufahari mtoto huyo akamwita jina lake mmoja katika majina ya manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuita mtoto huyo jina lake Isa au Musa au Daudi au Suleiman au Ibrahima. Na kama mtoto huyo atakuwa ni wa kike, atamuita mtoto huyo jina lake moja katika majina ya mama za manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atamuita mtoto huyo jina lake Maryam. Hii ni katika ule moyo wa mapenzi aliyokuwa nao huyo Muislamu katika kuwaamini na kuwaheshimu na kuwafuata manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana pia unamuona Muislamu kutokana na mafundisho ya nguzo sita za imani ya dini ya Kiislamu, anapowataja manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu hutanguliza maneno ya heshima, husema Sayyidina Isa, Sayyidina Ibrahima, Sayyidina Daud, Sayyidina Suleiman, au husema Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Ibrahima. Na akishawataja huwaombea dua kwa kusema alaihi salatu wassalam. Wale wasiokuwa Waislamu wanapomsikia Muislamu anasema ya kwamba yeye Muislamu anawaamini na kuwakubali manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na vitabu vyote walivyoteremshiwa, humchukulia Muislamu kuwa ni mtu anayetafuta kujikomba tu kwao, ili wamuone wao yule Muislamu kwamba kumbe Muislamu anazungumza maneno yaliyokuwa mazuri juu ya manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu, ambao wao baadhi yao wanawaamini na baadhi yao hawaamini, ili wapate wao nao pia kulipiza kwao Waislamu kwa kuzungumza maneno mazuri juu ya mtume wao Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Mawazo kama haya na fikra kama hizi si sahihi. Muislamu anapozungumza maneno haya ya kwamba anawaamini manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ieleweke ya kwamba maneno haya yanatoka katikati, chini ya uvungu wa moyo wa Muislamu, kutokana na mafundisho ya nguzo sita za imani ya dini ya Kiislamu ambayo yanamtaka Muislamu awaamini manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni lazima ieleweke, na huu ndiyo Uislamu na ndiyo mafundisho ya dini ya Kiislamu. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, kwa leo tunaishiria hapa. Insha Allahu Ta'ala tutaendelea na sehemu ya tatu, sababu za kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanywa yeye kuwa ndiye mtume kwa ajili ya ulimwengu mzima na kufanywa yeye kuwa ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.